Happy kutoka kwa Pharrell Williams. Mimi am happy, mlimani.com ndo unayotizama hivi sasa, tukiwa tumerejea katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu, na sasa hivi tuko na Charles KRANTZ Mwantepele ama Cloud KRANTZ Mwantepele, tukiwa tunazungumzia kuhusu networking and entrepreneurship, masuala ya mitandao ya kijamii na ujasiriamali. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuendelee kufurahia mambo ambayo tutakayozungumzia hapa hivi sasa. Jessica,
Niambie.
vipi?
Poa.
Umemwona KRANTZ?
Yeah, karibu sana.
Yuko hapa kutengenezea pesa.
Okay, asante.
Karibu sana bro.
Asante sana. Asante sana.
Welcome in the show.
Asante sana.
KRANTZ, wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii.
Yeah.
Kwa siku umetenga muda kiasi gani kwa ajili ya kufanya shughuli zako za mitandao ya kijamii? Maanake unadili na a lot of social networks.
Kiukweli nasema ni masaa karibu 20 natumia kwenye mtandao.
That's interesting.
Yaani masaa machache sana ambayo ninakuwa sipo, lakini kuna watu ambao wanaendeleza. Kwa sababu na timu ya watu wengi, kwa sababu na blogs na social media ambazo network, yani social network za kwangu, lakini vile vile na website. Kwa muda wote lazima iwe updated na muda wote lazima kuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea pale. Kwa kuna baadhi ya watu ambao wananisaidia kwenye kurun hizo blogs na website.
Okay.
Unaweza kuambia watazamaji about your blogs, like zinaitwaje and
Okay. Na blogs tatu. Blog ya kwanza ambao nadhani watazamaji wengi watakuwa wanaifahamu inaitwa Mwanaharakati Mzalendo. Blog ya pili inaitwa Harakati 360 na blog ya tatu tunaandika kwa Kiingereza inaitwa My Africa.
My Africa.
Yeah.
Okay. Nimepata bahati ya kusoma magazine inaitwa Man issue number 18, it was May if not mistaken 2014.
Naam.
Kwenye ile article umenitajia majina ya blog zako.
Naam.
Kwenye article Harakati 360 iliandikwa kwenye article ilikuwa ni Harakati 180 na My Africa ilikuwa ni 255 Trending News. Kwa nini mabadiliko hayo yamefanyika katika kubadilisha majina ya blog zako?
Yeah, ni kweli mabadiliko tumeyafanya na mabadiliko yalitokana na maombi ya wasomaji wetu.
Okay.
Na baadhi ya watu ambao tunashirikiana nao walipendekeza kwamba majina haya mawili yabadilike. Jina la kwanza Harakati 180 tulitaka tukifanya Harakati 360 kwa sababu 360 ni brand ambayo inatumika na yani no media nyingi.
Okay.
Ya, kuna vipindi vya 360, kuna watu wana AK 360. Kwa kutokana ni brand ambayo hata tukiitangaza watu wengi watakuwa aware na kuendelea kufuatilia blog yetu ya.
Easy to capture.
Na hii My Africa tukasema tuibadilishe content kwa sababu content ambayo tulikuwa tunayo mara kwanza plus 255 trending news ilikuwa ni habari za Tanzania ambazo tunazo kwenye blog yetu Mwanaharakati Mzalendo, tuna translate kwenda kwenye Kiingereza.
Ndio. Okay.
Kwa baadhi ya watu ambao wapo nje wanataka kufuatilia habari za Tanzania lakini hawapati uwezo kwa sababu lugha ilikuwa ni tatizo ya.
Ngumu. Okay.
Kwa hiyo tukasema tutaibadilisha content itakuwa ni blog ya Kiafrika. Kwa tutacover Afrika nzima.
Okay. Okay, KRANTZ, nini matumizi ya blog zako?
Yeah.
Kwa maana gani? Kwamba blog zako unatumia kupost vitu kama gani au vitu kama nini, I mean, au kuandika nini? Because kuna watu wengine wana blogs yani kwa ajili tu ya umbea, kufuatilia fan kifanya nini. What do you do?
Yeah, okay. Kwa sababu toka nilipoanza blog mimi niko mtumizi mzuri sana wa Facebook. Na idea ya kuanzisha blog ilikuja pale ambapo nilifungua groups ya Facebook.
Wow.
Ilikuwa inaitwa Yeah.
So one social networks ka connect another.
Kwa sababu nilifungua groups inaitwa Mwanaharakati Mzalendo.
Wow.
Lakini baadaye siku nikaibadilisha jina ikaitwa Wanaharakati Wazalendo. Kwa hiyo ile blog nilifungua mwaka 2010. Ilikuwa ni page ambayo nilikuwa natuma habari. Yaani kwamba napata habari kwenye vyanzo mbalimbali vya habari, then nazituma kwenye groups. Lakini mwisho wa siku watu wengi wakapendekeza kwa nini usifungue blog ambayo ilikuwa ni easy kwa watu kupata habari ambazo zinakuwa zinajirudia kila siku.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nikafungua ile blog mwaka
Okay.
Okay.
2010.
KRANTZ, biashara ya mtandao wa kijamii au biashara zinazofanyika katika mitandao ya kijamii zimekuwa nyingi sana, hususan vijana.
Yeah.
Kuna madalali, kuna watu wana maduka ya nguo na wana majina tofauti, lakini wewe umeamua kujiita mwanaharakati mzalendo. Kwa nini mwanaharakati mzalendo? Na kwa nini mwanaharakati huyu tunamuona kwenye mitandao ya kijamii na si kwenye majukwaa ya siasa au kwenye majukwaa ya kibiashara? What's in there for you?
Yeah, ni kweli nilipata hili jina Mwanaharakati Mzalendo kwa baadhi ya watu ambao nimekuwa nao na watu ambao walikuwa wananizunguka toka kitambo. Kiukweli yani maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kuhangaika, yani kutafuta.
Okay.
Yani kila sehemu nataka nipate kitu ambacho kitaniweka katika hali ambayo mimi nitakuwa na amani. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafuta vyanzo vingi vya vipato kutoka nimemaliza shule nikajiingiza kwenye DJ. Yani kwa vitu vingi ambavyo nilifanya
Oh, you
You a
nilikuwa
DJ.
DJ too?
yeah.
Wow.
Kwa hiyo nilifanya hizo kazi, mwisho wa siku Mwisho wa siku wale watu ambao wanazunguka kusema huyu dogo ni mwanaharakati. Kwa ile jina mimi nikaendelea kulibrand kwa sababu niona ni jina ambalo watu wamenipa na wamependekezwa na vitu, yaani wamependezwa na vitu ambavyo navifanya. Kwa hiyo mwanaharakati ikaendelea kukua jinsi ambavyo nikaenda advance, nimekuja nimemaliza, nimeenda chuo, then mwisho wa siku watu wengi wakawa wananifahamu kwa mwanaharakati. Hata jina langu la Krantz wakawa wanalisahau, lakini ni jina ambalo nikasema sasa hili jina mwanaharakati, wanaharakati wapo wengi, lakini mimi nitengeze kitu kingine ambacho kitani brand vizuri. Kwa hiyo nikaichukua mwanaharakati nikaongeza na mzalendo. Kwa hiyo ni mwanaharakati mzalendo. Kwa mimi na wewe wote ni wanaharakati.
Okay.
Lakini sasa wanaharakati wako unaangalia kitu gani ambacho unakifanya.
That's interesting.
Yeah. Kwa mwanaharakati watu wengi wanajua ni siasa tu, lakini wanaharakati kuna vitu vingi tu ambavyo unavifanya na ukaona kama mwanaharakati.
Ambavyo unaweza ukavifanya. Krantz, Jessica,
Naam.
Niambie.
Krantz has 15 groups WhatsApp, Instagram, you use Twitter,
In WhatsApp.
Naam.
una blogs.
Naam.
Tuambie unafanya shughuli gani ambayo inakufanya wewe connected sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kiukweli nafanya vitu vingi sana. Kwanza mimi ni mwajiriwa wa kampuni ya simu ya Tigo kama sales executive.
Okay.
Vile vile na kampuni yangu ambayo ndio inanipush zaidi kutumia mitandao ya kijamii, kwa sababu biashara ambayo tunaifanya sisi tunaifanya biashara mtandao, tunafanya digital marketing Kiingereza wanasema. Kwa kitu ambacho kinanipush zaidi, kampuni yangu inaitwa Kajo iTech, tunahusika na printing, IT na event management.
Okay.
Lakini vile vile ni CEO na founder wa Mwanaharakati Mzalendo Media. Tuna hizo blog.
That's nice.
That's amazing.
Naam. Lakini kwa sasa vile vile najihusisha na professional, yani ni professional networker. Najihusika na biashara ya mtandao. Kuna mitandao ya kijamii, kuna biashara ya mtandao. Ni biashara ya network marketing Kiingereza wanasema.
Okay, networking business. Okay.
Ni biashara mpya Tanzania, lakini ndio biashara ambayo sasa najaribu kuifanya. Kwa kupitia mitandao ya kijamii, shughuli zote ambazo nazifanya, napata wateja, napata nafasi ya kukutana na marafiki zangu wengi, na marafiki wale wa zamani na marafiki wapya kila siku.
Okay.
Wow.
Naam.
So, kama alivyosema hapa amenishtua, ana 15 groups in WhatsApp. That's a lot.
Yes. Yeah.
Wewe ni group admin wa any of the groups?
Yeah, kati ya magrupu hayo 15, magrupu 7 ni admin.
Ooh.
Wow.
Yeah.
Okay.
Lakini group ambalo na keep busy ni group la Mwanaharakati Mzalendo.
Kwa hiyo magrupu yako yani yapo kulingana na kazi unazozifanya na members wako ni wanafuata mambo ambayo unayafanya.
Naam. Naam.
Na wao
Okay.
Yeah, kwa kuna groups za ofisini.
ni wanaharakati kama wewe.
Yeah, hii groups ya Mwanaharakati Mzalendo ni fans wa blog yangu. Kwa nilitengeneza message nikaiweka Facebook, nikasema wale watu ambao wananifuatilia vizuri tunaweza kashare vitu vingi zaidi kwenye groups.
Wow.
Kwa hiyo ni groups ambayo ina watu 80, lakini kila siku inaendelea kuongezeka kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanapungua kutokana na content ambayo tunaziweka mule, lakini na sheria ambazo tunajiwekea ili kuweka group ikawa na amani na watu wakashare vitu vizuri kwa mafanikio.
You mean na rules za kwenye group?
Yeah, tuna sheria zaidi ya 15 katika groups yetu, na mtu akivunja sheria kuna adhabu ambayo inategemea na kiwango ambacho kosa amelifanya.
Wow. Anaonekana yupo mbali na cybercrime law, right?
Umenifurahisha. That's I wanted nitaka kuuliza swali. Umesema kuna sheria ambazo umejitengenezea wewe kwenye magroup yako ambayo una manage. Unadhani umesikia kuhusu cyber crime law, sheria ya makosa ya jinai ya kimtandao.
Yeah.
Unaizungumziaje ukiwa kama mwanaharakati ambaye umeweka wewe sheria zako binafsi kwenye mitandao ya kijamii? Unadhani zitawaathiri nyinyi hapo mnaotumia mitandao ya kijamii?
Yeah, sheria kuhusu uhalifu wa mitandao Cybercrime Act ambayo imepitishwa juzi wiki kama mbili zilizopita bungeni, nimesikia vizuri na nimeifuatilia na nayo, kwa sababu mimi kama nilivyosema ni blogger, lakini vivyo ni mmoja wa washauri katika chama chetu.
Okay, yep.
Tuna chama cha bloggers Tanzania kinaitwa Tanzania Bloggers Network au TBN.
Okay.
Kwa hiyo kile chama kimechagua viongozi. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya washauri wa blogs Tanzania.
That's nice.
Kwa hiyo katika chama chetu tulivyosoma ile mswada, ule mswada wa makosa ya kisheria ya mtandao, tukaja na maoni yetu ambayo tuliona kwamba kuna baadhi ya vipengele, baadhi ya vifungu ambavyo vimewekwa katika ile sheria vitawabana sana watumizi wa mitandao ya kijamii.
Ile act, yeah.
Vile vile vitabana uhuru wa habari, kwa sababu ukiangalia sasa social media ndio sehemu nzuri zaidi ambapo watu wanapata kutoa maoni yao kuhusu mambo mengi ambayo yanatokea katika nchi. Kwa uhuru wa habari kwa kupitia zile sheria zitabanwa sana. Kwa kitu ambacho tulitoa kama tamko ambayo tulipeleka kwa Rais Kikwete kwa kupitia wakilishi wetu, lakini tulipitisha katika vyombo vingi vya habari ili Watanzania wasome makosa 12 ambayo tuliona katika ule mswada.
Okay.
Yeah, kosa moja ambalo naweza kalisema, kwa sababu kuna makosa mengi ambayo tunasema kwa kifungu cha 7 2B ambacho kilikuwa nasema kwamba mtumiaji, yani wewe ukitumia, mimi nikikutumia picha, Picha yote ambayo yani ukaona labda ni ambayo italeta madhara au ikawa imemkejeli mtu ya ina mushkil, mwisho wa siku wewe ukikamatwa na ile picha unapelekwa ndani, na kuna pale kuna adhabu ambazo zimetengenezwa mpaka kifungo cha milioni, kifungo cha miaka 3 au kifungo au fine ya milioni 10.
Ndio. Ina mushkeli. Fine. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo tukasema kwamba kwa uhalisia wa Tanzania bado Watanzania wengi wanahitaji muda mrefu kujua matumizi sahihi ya mitandao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinatumwa, yani mtu anatuma unlawful, yani ile mtu anatuma kwa kutarajia kwamba ili ni kosa. Hapo katika sheria ile haijaeleza vizuri. Kwa hiyo tutapata ufafanuzi mzuri. Tunajua ni sheria nzuri, lakini tutatoa ufafanuzi mzuri ambao utawasaidia watumizi wengi wa mitandao tukiwa pamoja na sisi.
Okay. Sawa sawa.
Unaweza kuambia watazamaji ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza ajira?
Kwa mfano kupitia blogs ya kwangu naweza kutoa mfano.
Ndio.
Mimi kwa mwezi sikosi chini ya dola 300.
Oh.
Wow, that's interesting.
Dola 300 ambayo mimi napata kwenye matangazo yanaitwa Google AdSense. Kama ukipitia blog yangu utakuta kuna matangazo pale juu au hapa chini. Kwa sababu na application kwa watu wanaweza ukadownload ukaona ya matangazo. Kupitia ile matangazo Google AdSense mimi napata kipato. Kipato kinapatikana pale ambapo mtazamaji au msomaji akiingia kwenye blog, akaingia kuna kitu tunasema pay per click, aka click ile tangazo. Kwa mfano amekuta tangazo la Tigo, aka click akalisoma vizuri kwenye website, pale mimi nalipwa. Vile vile kwa page viewers, watu ambao wataingia kwenye line.
Wow.
Kwa kuna fursa nyingi ambazo
Kwa ile unamaanisha kwa page viewers ni mtu akiangalia tu unalipwa.
na yani inaitwa pay per impression, ni kwamba mtu akiliona tangazo akaliona tu lile, kuna percent ambayo anapata.
Na hiyo amount of money ni kwenye blog moja.
Wow.
Naam.
Vipi kwenye Instagram? Kuna watu nasikia siku hizi wakipost kwenye Insta page zao ambao wana majina makubwa. Nategemea na wewe ni miongoni mwao. Huwa wanaingiza income.
Naam.
Vipi kuhusu wewe, unaposti matangazo kwenye page yako ya Instagram?
Ya page yangu sio kwamba ina followers wengi, lakini followers wangu ambao ni watu ambao ninao kila siku. Unajua unaweza kuwa na followers wengi, lakini followers wale wako like tu picha, lakini hawaangalii content ambayo unaandika. Kwa followers wangu ambao nao ni wachache, lakini vitu ambavyo vinaposti vinakuwa vina impact kwao, ina inspire na wanaleta
Unawa inspire?
Great.
feedback ambayo kila siku naipata. Mtu anaweza ka comment, mtu kwa sababu namba yangu ya simu anaweza kaja WhatsApp akaniambia kwamba content fulani bana, post fulani nimeipenda, naomba double nitumie hapa ili niweze kusoma vizuri, kwa sababu anataka afanye review au ashare na marafiki zake. Kwa marafiki zangu ambao nao kwenye Instagram ni wachache, lakini ni watu ambao kila siku najaribu kufanya interaction nao. Kwa matangazo na post, lakini matangazo ya kuwasaidia tu wajasiriamali wenzangu ambao wanatumia mitandao ya kijamii.
Ah, okay.
Kwa hiyo mtu anaweza kana event yake akaja kwangu akanitumia tangazo lake, simchaji kitu chochote, lakini nampostia.
Sawa sawa.
Lakini kuna baadhi ya celebrity ambao vile vile mimi nashirikiana nao. Kwa mfano last week nilikuwa na event Dodoma, nikatumia Instagram, niweza kujaza ukumbi zaidi ya watu 300
Oh.
Wow.
kwa kupitia Instagram. Kwa hiyo kuna page mbalimbali za watu maarufu ambao walinisaidia kuposti zile habari kwamba mimi nipo Dodoma na nitaendesha semina ya ujasiriamali na nitakuwa na members wengine. Kwa hiyo ikanisaidia kuleta. Kwa hiyo ni watu ambao nashirikiana nao bure kabisa.
Your company ina operate kupitia mitandao ya kijamii, ndio maana yake.
Naam.
Una application mbili.
Naam.
Hizi application zinafanya kazi gani? Unaweza kututajia majina yake na utuambie zinafanya kazi gani?
Yeah, kama nilivyosema kwamba tuna deal na digital marketing. Kwa hiyo digital marketing ni pamoja na kutumia vizuri zaidi mitandao ya kijamii. Kupitia hizi application ya kwanza inaitwa Mwanaharakati Mzalendo ambayo ni ya blog yangu. Vivyo application ya pili ni application ya biashara, ambayo biashara hii ni business directory kwa Tanzania. Kwa hiyo mtu yote mwenye kampuni au mtu mwenye biashara anaweza akaja kwetu akaleta profile ya kampuni yake, tukamtengenezea profile. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye smartphone yake kupitia application anapata content nzima kuhusu kampuni yake. Kwa hiyo hizi application mbili, ambapo kuna application nyingine tutaizindua nadhani mwezi ujao, hii itakuwa ni desktop application ambayo itawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo wenye ma supermarket ambao wataweza kulisti biashara zao pale na then wakaanza kuwezesha biashara kupitia ile system yetu.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa na control mauzo ya maduka au mini supermarket za hapa mjini.
Mwisho kabisa, Bwana KRANTZ Mwantepele, unawaambia nini vijana kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii?
Naam. Ya ushauri wangu ni kwamba kwanza tuijue mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa sababu mimi mpaka kufikia hapa nimefika nikawa naweza kumiliki blog na mitandao mingi ya kijamii ambayo hata mingine sijaitaja, lakini kila mtandao nilikuwa najipa muda wa kujifunza. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao unakuta sasa hizi wamekuwa ni kero kwenye mitandao, kwa mfano Instagram, WhatsApp, kwa sababu smartphone imekuwa na influx kwa muda mfupi sana. Kwa kuna baadhi ya watu ambao hawawezi kumiliki zile simu, wameweza kumiliki.
Sasa kabla hawajaweza kujifunza kwamba mitandao hivi inaendeshwa kivipi na kwa sheria zipi bila kukera watu wengine, imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo vijana wenzangu, naomba wajipe muda, wajifunze mitandao ya kijamii kama wanaweza jinsi gani ambavyo wanaweza kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii, vile vile wanaweza kutumia jinsi gani kuendeleza kuboresha hata elimu zao, kwa sababu kuna baadhi ya mitandao unaweza kuingia ukapata elimu kubwa zaidi ya darasani.
Okay. Sawa sawa.
Asante.
Asante sana Bwana KRANTZ kwa kuwa nasi siku ya leo ndani ya mlimani.com.
Asante.
Tumefarijika sana kufahamu vitu vingi kutoka kwako.
Karibu sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa mlimani.com, kijana mwenzangu, inawezekana ukatumia mtandao wa kijamii kutengeneza profile kubwa, magrupu 15 WhatsApp ambayo yanakuingizia kipato $300 kwa mwezi, blogs. Fanya kile ambacho unataka kukifanya katika maisha yako, timiza ndoto zako. Hayo ni maneno yake KRANTZ Mwantepele aka mwanaharakati mzalendo. Sehemu ya mwisho kabisa ya mahojiano yetu hapa mlimani.com. Ulikuwa na mimi Alphan Semwa na nakuacha na post.com. Jessica, mlimani.com.
Karibu post.com.
Mpenzi mtazamaji wa mlimani.com, nikukaribishe sana katika posti.com. Ikiwa ni siku chache baada ya mwanadada Lina Sanga kuthibitika kuwa ni mjamzito, hatimaye taa mwanamitindo wa Bongo Hamisa Mobetto ambaye alikuwa akificha taarifa za ujauzito wake amejifungua na kuachia picha zinazomuonyesha namna alivyokuwa kipindi cha ujauzito wake. Hamisa Mobetto ambaye taarifa za kujifungua kwake zimewashtua watu wengi hasa mashabiki wake, kwani hakuwahi kuweka picha katika mitandao ya kijamii zinazoonyesha maendeleo ya ujauzito wake, ila mara baada ya kujifungua amefanya hivyo. Hongera sana Hamisa kwa kuongeza nguvu kazi ya taifa. Kupitia ukurasa wake wa Facebook, mwandishi mtundu wa BBC Salim Kikeke ameposti picha inayomuonyesha aliyekuwa mwandishi mwenzake katika chombo hicho cha habari Charles Hilary akiwa uwanja wa ndege akisubiri kukua pipa na kurejea Tanzania, ambapo duru zinasema kuwa yupo mbioni kujiunga na kituo kipya cha television cha Azam. Karibu sana nyumbani Charles Hilary. Jana Philipo Mwakibinga ambaye aliwahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi UDOM na ambaye pia anajulikana kwa jina la utani la mwanafunzi wa kudumu UDOM ameposti picha katika ukurasa wake wa Facebook ikimuonyesha akiwa katika lango la Mahakama Kuu ya Dodoma, ambapo kesi yake baina ya uongozi wa chuo hicho ilikuwa inaendelea kunguruma. Hata hivyo iliahirishwa kutokana na jaji alitakiwa kuisikiliza kupata dharura. Jana kulikuwa na Manchester Derby katika ligi kuu soka nchini Uingereza, ambapo miamba miwili kutoka katika jiji la Manchester iliumana mara baada ya pambano kumalizika, Man United kuikandamiza Man City mabao 4-2. Utani katika mitandao ya kijamii ukaanza, eti picha iliyopostiwa na Diamond Platnumz inamuonyesha shetani wa Manchester United akibisha hodi mlangoni mwa Chelsea mara baada ya kumwaga damu katika chumba anachoishi Liverpool na Manchester City. Je, atafunguliwa na atamwaga damu tena? Tunasubiri mechi ya Manchester na Chelsea. Hizi ndizo posti chache katika nyingi tulizokusanyia katika mitandao ya kijamii. Tukutane tena wakati mwingine, endelea kutazama mlimani.com.